Mambo vipi mtazamaji, karibu sana kwenye exclusive interview. Siku zote bana, ukitaka upate mawaidha mazuri ama mawazo mazuri kuhusiana na mambo yote ya kijamii ambayo yanaendelea, hasa kuhusiana na mahusiano, lazima utafute makungwi, na moja ya kungwi bora kabisa kuwahi kutokea hapa nchini Tanzania ni mama yangu hapa, Mama Love Kungwi, na siku zote nikikutana naye waga napata yale madini ambayo wewe pia unapenda kuyasikia. Mama yangu, heshima yako.
Marahaba.
Kwema kabisa, umependeza.
Alhamdulillah. Asante.
Nimekuona leo tokea nafika hapa, kiukweli muonekano wako siku zote nazidi kuwa ule ule kubakia. Pengine hasa ni sababu gani ambayo inakufanya kila siku muonekano wako unabaki kuwa mzuri?
Kwa kweli kwanza siri yangu miaka mingi mimi nilikuwa sifanyi makeup na nilikuwa mtu wa kutumia vitu kama vile sisi zamani tulikuwa tumelelewa katika mazingira usijipambe, hata wanja wa ndani ya macho huweki, nywele, mafuta ya nazi. Kwa hiyo makuzi yale yalinikuza vizuri. Hakukuwa na krimu yani ya kujipaka mwilini kujibadilisha ngozi yako. Nadhani yale ndio alonifanya. Sasa baada ya hapo nimeshakuwa mtu mzima, nilivyoianza hii kazi 2018 huko ndo nilianza kufanya makeup kusema kweli. Kwa hiyo nadhani makeup inakaa na sura ya mtu pia. Kwa hiyo ile imenifanya kuwa, japo kuwa nature yangu pia sura yangu sio mbaya kama hivyo. Yaani sina makunyanzi yale mpaka mtu akaogopa nikamtisha mtoto. Niko sawa tu, namshukuru Mwenyezi Mungu. Na pia kula vyakula bora, mazoezi, kuondoa stress, japokuwa mimi age yangu kubwa nishazeeka niseme ukweli. Nyinyi mnavoniona mnaniona hivyo, lakini ndani yake naona mimi mwenyewe kwa kuna changing fulani ndani ya mwili wangu zishabadilika. Kama huwa naumwa saa nyingine na tatizo la diski na niuma, kwa hiyo natumia muda wangu mwingi wa kujiondoa, mfano kwenye mwili mkubwa natakiwa nipunguze. Hii Ramadhani nimekula vitu vingi, sukari, mafuta, nini, nimenenepa sana. Sasa hivi nimefika kilo 80. Na wakati nilikuwa kwenye 72, ni kwa 70, yani ni 70, 72.
Mashallah. Hapo nacheza
Kwa hiyo nimefika kilo 8 zimefika mara moja. Kwa sababu gani? Mwezi wa Ramadhani sikuwa nahangaika. Nilikuwa napikia watoto wanachoniambia, mama leo fanya hichi, fanya hichi, na mimi vile vile. Kwa hiyo mwenyewe unakipika na testi ya mkono wangu nzuri bwana. Kwa hiyo kila nachokipika nakiona kitamu na kila. Kwa hiyo imeniongeza mwili.
kila siku hiyo.
Kwa sasa hivi nimeanza kurudi kwenye diet.
Okay. Hongera sana pia.
Asante sana.
Ramadhani imekuwa ni mwezi ambao umekuja na mambo mengi sana, hasa Ramadhani ya mwaka huu kidogo imechangamka kweli, yani ukiacha tu mashindano kuanzishwa sehemu tofauti tofauti, lakini pia hata maneno kwenye mitandao kuelekea siku yenyewe ya Eid pia Abaya imekuwa ni wimbo mkubwa sana sana.
Ndio.
Hivi zamani pia ilikuwa ni hivyo hivyo ambavyo zamani kwa wanatoa pressure wanaume kwamba inabidi sasa mnunue abaya kama ilivyo generation ya sasa hivi ambayo sasa hivi inaonekana mwanaume kutokumnunulia abaya mwanamke wako, hasa wanaume wa Kiislamu, inaonekana ni kitu ambacho kama hujafanya mapenzi ya dhati kwa mke wako au kwa mtu wako.
Kwa kweli zamani hakukuwa na hivi vitu kwa sababu hakukuwa na utandawazi. Ila majumbani wamama zamani walikuwa wakienda kupaka hina, na sio hii hina ya siku hizi. Hina ile ilikuwa na inatengenezwa, kuna vitu vilikuwa vinaitwa hafu, inapikwa kama ni wiki nzima, inawekwa kwenye kikombe cha kahawa, unachorwa kwa kijiti. Zamani hina za zamani watu wanachorwa kwa kijiti. Zamani hina mtu anachorwa wiki nzima. Kama ndo hiyo mfano unachorwa kama hizo piko, ndo hizo zilikuwa inaitwa hafu, inachorwa, mtu anachora pole pole, yani masaa mengi sana, tofauti na sasa hivi. Sasa hivi kuna stika, kuna vitu tofauti. Zamani wanawake walikuwa wakinunuliwa sana dhahabu na waume zao.
Zamani eh? Oh, kama zawadi.
Ndio. Zawadi zamani mtu anakwenda kwa sonara, anamnunulia mke wake herini za vitunguu thomu, zimekaa design kama vitunguu thomu. Ndio ilikuwa zamani. Pete ya ngoma, pete ilikuwa kama ngoma kama hivi nilivyovaa mimi. Pete fulani, yani analetewa kitu cha thamani, sio abaya. Haikuwa hivyo.
Yeah.
Ananunuliwa cheni ya dhahabu ya kiuno zamani.
Cheni.
Ndio hapo.
Ilikuwaje hiyo?
Zamani bwana watu walikuwa wanajua kutunza wanawake, sio sasa hivi. Wanaume wenyewe sasa hivi kama mabinti wanataka wao wasaidiwe kila kitu wapewe.
Kwa nini?
Yani unakuta mwanamume jenda hoka linataka kusaidiwa yeye. Baada ya yeye, yani sasa hivi eti mwanamume sikukuu anataka yeye umpe wewe zawadi, sio yeye akuletee wewe mke wake zawadi.
Sasa kwa hiyo sasa hivi yani kuna utofauti sana.
Lakini sasa nasema mapenzi kupeana jamani.
Kupeana ni kikoa, toa na wewe upewe. Kwa hiyo kama wewe ukinipa moja mimi nitakupa 11. Sasa wewe kama hunipi hata moja mimi nikupe 0. Ndo maana yake.
Kwa utoa
Wanaume wa sasa hivi kutoa kwao muhali sana. Sana sana.
Wavute sana.
Yani hata uwafanye nini? Hata uwafanye nini? Hata ucheze michezo yote, umalize sarakasi zote, umkogeshe na maji ya dhahabu, lakini hakupi.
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 Juzi nimeona pia hili kuelekea kwenye Idi kulikuwa na niseme si ni vazi la abaya lile ama ni nini, lilikuwa linauzwa na kwa shilingi milioni 1 na Fahyma ambaye yeye alitangaza anauza. Baadaye pia Niffer naye pia akaenda dukani akanunua kwa madai ya Fahyma, pia akaenda dukani akatangaza kwamba yeye kwake itakuwa analiuza kwa shilingi 350,000 kwa pesa ya Kitanzania. Kukawa na malalamiko hapa katikati pia. Pengine kwa story tu kama hiyo ulivyoiona wewe, kwa nini wanawake wamekuwa na ile kulalamikiana sana hasa kwa Niffer baada ya kufanya kile kitendo? Wanawake wengi walionekana kulalamika sana.
Wanawake wengi hasa mabinti wadogo wana tabia ya kuoneana wivu wa kibiashara. Unajua watoto wadogo walioanza kuchipukia kuipata pesa. Kwa hiyo kila mtu anajiona yeye ndio yeye, anaweza yeye kila kitu. Wanasahau kuwa biashara kuna leo inapanda na kesho inashuka. Hivyo vitu wakivielewa hawawezi kufanya ujinga huo. Yule anayeuza nguo milioni 1, pengine yeye brand yake ile nguo quality yake ya milioni 1. Na yule ambaye amekwenda kuiuza 350,000, inawezekana ameshona, ameishona kama ile ndo akaipata ikawa design kama ile, lakini sio ile ile. Inawezekana kuwa sio ile ile. Kwa mfano mimi hii nguo yangu naweza kukwambia hii nguo 500,000. Mwingine akaja akatoa kama hii akasema mimi nauza 50,000. Lakini yeye wa 50,000 na mimi ya 500,000 inaweza kuwa ina utofauti mkubwa sana. Quality yake ikawa tofauti. Kwa hiyo kuna quality fulani ambayo mtu anaiuza na brand, ndo mpaka akasema nauza milioni 1. Kwa hiyo kama Niffer yeye kauza ya 350,000, kwa hiyo yeye brand yake ile cheap, kanunua zile za cheap za 350,000 ndo kaenda ku. Ya ile alonunua kwa Fahyma pengine anavaa mwenyewe, ile pengine katoa kopi ya China, inawezekana hivyo.
Ukiangalia kwenye maoni ya watu wengi, hasa hata Fahyma mwenyewe alisema kwamba basi ungesubiria hata muda kidogo upite, au ungetoa labda ile appreciation, bwana jamani, hii nimeichukulia kwa mtu fulani, kwa sababu alikuwa anasema ataziuza kwa order tu. Mtu ambaye haja order huwezi kununua, kwa maana agiza kwanza afu ndakuletea mzigo. Unadhani alitakiwa atoe kwamba hii nimeichukulia sehemu fulani, au kibiashara pia ni sawa, kwa sababu pia biashara tunasema ni ushindani pia
Sasa kama hapo alifanya hivyo, alikwenda kwa Fahyma, kama mna ushahidi alikwenda kwa Fahyma akanunua hiyo nguo akafanya hicho kitu pale, anataka kumharibia mwenzake brand yake. Kwa sababu kama mimi siwezi nikaenda kwenye duka fulani nikanunua kitu alafu kitu kile kile nikaanza kwangu kukishusha thamani nikasema hichi haiwezekani. Siwezi kufanya kitu kama hicho. Ni ujinga sana sana. Wasichana walitakiwa wasapotiane. Unajua msichana kwa msichana mkianza kusapotiana ndio mnapoonesha kuwa mna moyo na wengine wakaiga mifano yenu. Sasa kama hivi wasichana hao ambao wanawafuata wao ndio motivate wao, wanawamotivate kitu gani? Yule ataona huku kumbe kaenda kwa huyu kafanya hivi kafanya hivi, kumbe huyu sio mtu mzuri. Tayari wanajengeana chuki, sio vitu vizuri, haipendezi, kwa sababu wao ni rika moja.
kidogo inakuwa haipendezi.
Kwa hiyo walitakiwa wafanye vitu sawa sawa. Pale hakuna jealous, kila mmoja anapata riziki yake kwa jasho lake. Yule Fahyma anafanya kivyake na yule anafanya kivyake. Kwa hiyo lazima kuheshimiana kwenye biashara iwepo, tusivunjiane biashara, yani hivyo, wasivunjiane.
Pengine lakini nguo za wanawake ni moja ya mavazi ambayo yana gharama sana, hasa kwa upande wa wanawake, tofauti na sisi.
Ndio. Ndio hapo mwanangu umesema nguo za wanawake bwana zina gharama kubwa sana sana. Kuanzia nguo ya ndani, kuanzia nguo ya ndani mpaka yani mpaka nje. Nguo za wanawake zina gharama, tuseme kweli.
Unatambuaje kwamba hii nguo thamani yake inaweza kufika milioni au hii haifiki milioni?
Inategemea wewe mwenyewe choice yako. Kuna brandi ambazo huwezi kushuka chini ya 900,000 na milioni. Ziko brandi kubwa, handbag, bracelet, kuna vitu ambavyo unaweza ukanunua ukahisi hichi kitu rahisi, lakini ni ghali. Kila mtu ana choice yake. Mwingine choice yake brand cheap, mwingine choice yake brand kubwa. Hata perfume. Mimi kuna mtu nilimwambia mimi nanunua perfume Mpaka 500,000. Alinikatalia akaniambia, we unaweza kununua nguo ya milioni, kwa sababu ananiona mimi navaa sana, lakini perfume ya 500,000 huwezi kununua. Alinihisi hivyo, kumbe hajui mi naweza nikainunua perfume ya 500,000 nikakaa nayo mwaka mzima.
Okay.
Kwa hiyo ni perfume ambayo ukipuliza kidogo haitoki kwenye mwili na ni kidogo tu. Kwa hiyo kila mtu na choice yake. Unaweza kununua perfume ya 30,000 lakini isikae muda mrefu kwenye mwili wako, kwenye nguo yako. Kwa hiyo kila mtu na choice yake. Kwa hiyo brandi ni nzuri sana, kitu cha brandi kizuri, lakini inatakiwa uwe nayo pesa ya kununulia hicho kitu cha brand.
Mama, nadhani kwenye hili watu wameelewa kwa uzuri zaidi.
Ndio.
Sasa tuhamie kwenye hili. Juzi mrembo Nana Dollz alitangaza ujio wa nyumba yake. Alitangaza watu akaiona mtandaoni akasema amefanikisha kujenga nyumba. Lakini moja ya maswali mengi ambayo alikuja kwenye mitandao ya kijamii ni watu wakaanza kusema kwamba hiyo nyumba atakuwa amejengewa na mwanaume. Yeye mwenyewe akasema kwamba jamani, hii nyumba sijajengewa, ni gorofa ambalo kikweli ukiangalia ni limesimama kweli. Watoto wa kiume wengine kujenga inakuwa ni kipengele kweli. Inaonekana gharama ni kubwa. Tuanzie kwanza hapo. Mwanamke kujengewa nyumba na mwanaume ambaye hajakuoa, tuseme labda hawala au bwana, ikoje hasa?
Kusema kweli, kwa sasa, dunia ya sasa, mwanamme wa kumjengea binti mdogo, labda ni babu jitu zima zee lilokuwa lishamalizika kila kitu, ndio litamjengea mtoto mdogo ili ambembeleze azidi kukaa naye. Lakini kwa mwanamme age ya Nana Dollz, amjengee Nana Dollz, haiwezekani. Haiwezekani, hajawahi kutokea mwanamme kama huyo. Mwanamme mdogo mwenzie ana nguvu kama yeye, ile itakuwa nguvu kazi yake mwenyewe.
Kazi yake.
Kazi iendelee pale kwa Nana Dollz. Hatuwezi kujua ana biashara gani huko nyuma yake. Sisi tunamuona Nana Dollz, lakini pengine si Nana Dollz. Ana kazi nyingine anazozifanya pengine za siri, hatuwezi kujua. Ndio maana akapata mjengo ule. Niseme kweli, mabinti wa sasa hivi wanataka ushindani wa maisha.
Mafanikio.
Waoneshe mafanikio yao. Na niseme ukweli, kuonesha mafanikio yako ndio sumu, unajitengenezea sumu katika maisha yako. Kweli kabisa. Kama hivyo ndo anakuta anapata maadui wengi, mahasidi wengi, kwa sababu wapo watu ambao nao wanatamani kuwa kama yeye. Sasa wanajiuliza tumefanya nini, ndio wanakwenda kuchawia. Sasa wanakwenda kwa waganga, utasikia anakwenda kwa mganga, mtu akosho dawa kutwa mara 24, anakoga dawa kutwa mara 62, akilala akiamka anakoga dawa apate nyumba kama ya Nana, lakini hawapati. Mwisho wa siku mabinti hao hao wanaweza kuuza madawa ya kulevya. Ni kweli, ni kweli kabisa. Wanaingia pabaya kwa sababu wanaona wenzao wamepata vitu kiurahisi rahisi. Hatuwezi kujua nyuma pazia Nana Dollz ana biashara gani mpaka akaupata mjengo wa aina ile. Kwa hiyo tusikimbilie kuona maisha ya mtu ya haraka haraka ukayapenda sana, utaangukia pua.
Nilimwona Mange Kimambi, mmoja wa wadau kwenye mitandao ya kijamii ambaye amekuwa akitoa sana siri za hawa wasanii wetu, akawa anazungumza, akawataja mpaka akawa mention watu kwamba umejengewa na mtu fulani, ulienda Mombasa, sijui ukatembea na mbunge, ukaendea huku na huku na huku na nini, maneno kama yale. Pia kwa mwanamke mdogo katika kile wao walisema kwamba Sisterhood wako proud na yeye kwa sababu amefanikisha kujenga. Pengine kujenga nyumba kwa kudunduliza na wanaume tofauti tofauti ikoje hasa katika mwanamke?
Mi siwezi kusema kama pesa ya kudunduliza ya kufanyia ukahaba ndo ukaweza kujengea nyumba. Hapana. Hapana. Lazima atakuwa na biashara yake anayoifanya. Lakini pesa ya kudunduliza ya ukahaba ndo akafanyie ajenge nyumba. Mbona wangejenga wengi? Maana magahabeto wako wengi duniani hapa. Au makahaba wako wengi sana, mbona hawajajenga? Hawakujenga mpaka herini imenianguka, inasema ukweli. Hawakujenga kwa hilo. Kweli kabisa. Hakuna mtu anaweza kujenga kwa ukahaba bwana. Na wanaume hawa wa sasa hivi akupe hela milioni 500 asubutu.
Watu wanasema nyota labda ya Nana kidogo ni kubwa.
Hakuna nyota hiyo mwanangu, hakuna, wasikudanganya, haipo hiyo nyota hiyo.
Haipo.
Hakuna.
Kajenga ghorofa.
Hivi hakuna wanawake wazuri zaidi ya Nana Dollz? Wapo, si ndio?
Wapo.
Na wao tuseme hawana nyota? Wana nini wao?
Labda wenyewe adundulizi kwa sababu anasema kwamba yeye anaweka sana pesa zake.
Hakuna yule hajaweka hela ya ukahaba.
Ile hela yake pengine labda huwezi kujua huko nyuma kwao, pengine alikuwa na viwanja vingi wameuza, pengine walikuwa na majumba wameuza, ndo kapata urithi wake, labda inawezekana hayo. Lakini mengine hayo nyuma pazia, uongo, uongo mtupu.
Unahisi kwa nini hasa watu wengi wamekuwa kama hawamwamini hasa katika kile anachokizungumza? Anasema kwamba biashara gani ambayo wewe uko nayo, ingekuwa kama ni kuwekeza, watu wote tunaweka pesa. Na hasa watu wengi ambao wanapinga sana kwenye hili ni wanawake pia, ambao wanasema jamani, kwa hiki ni uongo bwana, inabidi tuambie ni biashara gani. Kwa nini hasa watu wanakuwa na huo wasiwasi mwingi sana juu ya yeye kukamilisha huo mjengo wake kwa kudunduliza tu na sio labda ambao mengine?
Wanawake tuna wivu wa maendeleo ya wenzetu, mara nyingi tunakuwa hivyo. Mwanamke mzuri anayekupenda wewe akakutakia heri ni mamako mzazi tu, lakini wengi hawa wa Instagram wengi wanachoyo, wana jealous na maisha ya watu. Wakimwona mtu hata akapata kitu cha namna hiyo utasikia ndio umefanikiwa nini? Umepata nini? Umefanya hivi ukahaba tu, kazi yako kujiuza tu. Ana nyewe na wao waende wakajiuze kama ni rahisi. Hakuna kitu cha kupata cha urahisi. Inawezekana kahangaika kapata yeye mwenyewe, au inawezekana kama hivyo nilivyokuambia. Na sisi wanawake baadhi yetu wengi tuna chuki za ndani kwa ndani, tuna choyo. Ni tuna choyo, tuna uhasidi. Naamini mshangae sana na Nana Dollz, kwa nini kaitoa ile nyumba yake? Angenyamaza kimya, asingeonesha. Angefanya tu mwenyewe mpaka maisha yake yakamalizika. Sasa pale kuna athari zitatokea. Anaweza kuwa akapata janga, kwa sababu macho ya watu mengi yakiona kitu kama kile, uhasidi ndani yake tayari ushaingia. Kama hivyo ishaanza fitina, maneno maneno, na maneno ya watu bwana huwa ni sumu sana sana.
Yeah. Mabaya sana.
Kwa kile ambacho wewe chako kizuri, maendeleo yako unaenda kuwaonesha wenzako ambao wao pengine mtu ana kibanda cha makuti, hata nyumba ya mfano urithi hajawahi kuachiwa hata kikombe na mamake mzazi, wewe unaenda kumwachia nyumba kumuonesha namna ile. We chezea uhasidi wa binadamu.
Inakuwa ni mbaya.
Usikute hapo hapo wakamwendea mpaka kwa waganga, asifanikiwe, awe chizi, awe yani wapo ndio ukashindwa kufanya mambo yako ya kazi gani yote.
Walie. Nyumba yako kashindwa hata kuishi. Kaka, hapa la.
Wengi wao walioonyesha maendeleo ya mijengo yao hawana raha na mijengo yao. Unakuta mara nyumba imekreki pa, unashangaa usiku nyumba kama imepigwa radi, mara vitu vimevunjika kila siku.
Shoti kila siku.
Wewe si shoti, kila siku mabomba yameharibika, mara umemkuta mjusi, mara umemkuta tandu, tayari uhasidi huo.
Watu washati ya mambo yao pia.
Oh, washaeka mkono mkono wao.
Ni biashara gani ambazo unahisi kwa mwanamke? Kwa mfano yeye sasa hivi ni mwigizaji pia na ni video vixen, tunamwona pia kwenye baadhi ya mastaa video, tumeona Alikiba, Diamond kwenye nyumba yake kufanya pia. Unadhani hivyo pia zikawa vina uwezo wa mtu kujenga mjengo kama ule gorofa kwa kazi hiyo?
Kwa kweli sidhani. Sidhani. Kwa sababu mimi ni ma video vixen wengi wapo. Mbona sijawaona tena vibanda? Zaidi ya magari. Wao wanachokipenda wao watoto wangu wazuri magari.
Magari.
Utasema wanalala kwenye magari. Lakini pengine wana viwanja, lakini viwanja hivyo hata hatuvijui. Wengi wanapenda kuvaa au ma video vixen, sijui mnawaita sijui vixen sijui nini.
Video vixen.
Yaani kwa kweli wengi wanapenda fahari, kuvaa, kujionesha, kaenda hoteli hii, kaenda hoteli ile, lakini kwa pesa ya kuipata mpaka ya kujenga mjengo kama wa Nana Dollz.
Inatajwa mabwana Mombasa kule Kenya wana pesa sana.
Wa Mombasa wanayo pesa.
Na ndio alikuwa anaenda huko, anatajwa mbunge mmoja huko alikufa.
Oh, mwanangu, wanaume wa Mombasa wana pesa wewe. Wana pesa kweli kweli. Kwanza pesa yao si ina thamani kuliko ya huku kwetu.
Kenya.
Pesa yao iko juu. Kwa hiyo wao pesa yao akikupa kubwa, basi kubwa kweli kweli. Na wanaume wa Mombasa wengi wanapenda wanawake wa Kitanzania.
Oh, ndio ukweli ulivyo.
Kuhonga sio shida zao kabisa kabisa.
Si shida zao.
Sio shida za kwao wanaume wa Kimombasa kuhonga, sio shida zao. Na pesa wanazo kweli kweli, hasa wanazo mpaka za kumwaga.
Akiwa nacho anakupa. Mama wako sio kahamisha dada zetu akahamia Mombasa.
Nawaambia kweli, mimi kule huwa ninakwenda mara nyingi, naona maisha ya wanaume wa kule wana pesa, alafu wao kutoa ni moyo, sio utajiri.
Okay.
Kutoa kwao kitu cha kawaida, yani kitu adi Waarabu wanasema. Kitu cha kawaida.
Hajibani kabisa.
Wewe ukienda kukupa pesa mtu, kukuachia apartment ukakaa, kukuachia mjengo, sio shida zao. Sio.
Okay.
Wanazo, na ndio maana wanawake wa Kimombasa unawaona wengi wanatumia, wanavaa vizuri, herini nakubali. Ukiona imeanguka basi maneno ya kweli.